Na kuomba kwanza uitazame hii video kwa makini kabisa na uangalie kile ambacho anakifanya huyu jamaa ambaye kwa muonekano wa mbali anaonekana kama ni jamaa fulani hivi ambaye hayuko sawa yani kutokana na mavazi, yani kama tukiamua kujaji kutokana na mavazi na muonekano wake, ni jamaa ambaye anaonekana kabisa hayuko sawa, yani kama zinakuwa hazimtoshi, lakini anachokifanya ni kitu ambacho kimeibua maswali kidogo kutoka kwa watu ambao walipata fursa kuweza kuangalia video hii hapa. Ni video ambayo jamaa anaonekana kabisa kwamba anararua bango lenye picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nadhani kwamba ilikuwa ni bango la kampeni, na bango hilo sio kama yale mabango ambayo kidogo yameinuliwa yako juu. Hili ni bango ambayo lipo chini kabisa. Sasa mshikaji akawa anapita, lakini kwa namna ambavyo anaonekana analirarua bango hilo ambalo ameenda specifically kuitafuta hii picha ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini kwa namna ambavyo anafanya pia anafanya kwa nguvu fulani hivi ya ambayo inaonyesha kwamba kuna hasira ndani yake, yani sio kama anairarua tu kikawaida, lakini anairarua akionyesha kwamba ana hasira, lakini kwa mbali pia anaonekana kwa kuwa anarusha mikono na kama anaongea vitu fulani hivi, na vitu hivyo ni kama vinahusiana na hiki ambacho anakifanya. Kwa muonekano mshikaji anaonekana kama jamaa ambaye hayuko sawa kidogo, ana makopo yake mawili matatu mkononi, kama anazungumza mwenyewe. Ni is either ni mtu ambaye anaonekana kwamba akatumia kilevi, kwa maana kwamba amelewa kidogo, ama katumia vitu ambavyo kidogo vimemtoa akili, ama isipokuwa hivyo basi anaonekana kama jamaa ambaye akili zake kidogo ana mapungufu ya akili, lakini kwa namna ambavyo anafanya vitu kidogo vimeibua maswali. Sasa nataka nianze pia kwa kuuliza swali. Unahisi kwamba labda Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa ndio kiongozi ambaye anachukiwa sana sasa hivi Tanzania nzima, ama atakuwa ndio kiongozi ambaye anazungumziwa tena sana Tanzania nzima, aidha kwa mazuri au mabaya, kutokana na namna ambavyo aliingia kwenye madaraka hususan kwenye kipindi hiki chake cha pili baada ya uchaguzi wa Oktoba 29? Sababu kwa kitendo kama hiki ambacho mpaka mtu aliamua kurekodi ama watu waliamua kurekodi pembeni, inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho jamaa amekifikiria. Kama ni mtu ambaye ana akili zake sawa sawa, lakini labda akatumia kilevi ama yuko sahihi kabisa, kuna vitu ambavyo vimempelekea mpaka akafanya maamuzi ya kurarua picha hii hadharani tena kabisa. Lakini pia anaonekana kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anavizungumza, pamoja na kwamba video ambayo ilichukuliwa haikuweza kunasa sauti kwa hiki ambacho alikuwa anakizungumza. Ndio maana nikaamua pia nilete swali kwako. Uone hizo kwamba nini ambacho kinaweza kuwa kimempa msukumo huyu mshikaji mpaka kuja kufanya kitendo hiki hapa cha kurarua picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia sio kurarua tu, ameweza kuanza kwa kama kutoboa toboa macho kwenye sehemu ya picha hiyo, lakini baada ya hapo anazunguka na kuokota kama jiwe fulani hivi na kuweka vitu vyake pembeni. Lakini kikubwa ambacho kinamfanya mpaka aonekane na baki hapa ni kuonyesha kwamba ameirarua kabisa na kuiondoa picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pembeni kuna mabango mengine kama ya waganga nini na vitu kama hivyo, posta zingine ambazo zina matangazo mengine tofauti, lakini hicho hakijampa interest kabisa. Yeye kilicho attract ama kilichofika kwenye macho yake ni picha hii ya Rais Samia Suluhu Hassan, na akaamua kuitoa na akairarua kabisa na kuondoka. Sasa nirudishe swali kama nilivyokuwa nimekuuliza, unahisi kwamba nini ambacho kinaweza kuwa kimempa msukumo huyo mshikaji pakuja kufanya kitendo cha design hii? Inaonekana kabisa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ndiye atakuwa kama sio rais tuseme kiongozi tu kiujumla ambaye sasa hivi atakuwa anachukiwa sana na Tanzania nzima. Unakubaliana na hilo kwa mujibu wa baadhi ya comments ambazo nilikutana nazo kwenye video hii? Nipe maoni yako sasa pale chini kwenye uwanja wa comment.